Kwa nafasi yangu natoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao kwa namna moja ama namna nyingine wanakuwa wana uwezo wa kubadilika na kuachana na uswahili. Kwa mtu yoyote ambaye anaweza kupiga hatua ama kufanya maendeleo, sometime tunastahili kumpongeza. Kama sio kumpongeza, tunastahili kumtia moyo ili kesho na kesho kutwa aweze kufanya vizuri. Leo bana, kupitia mtandao wa Instagram wa Official Alikiba ambao unafahamika kwa jina la Official Alikiba, ameweza kuposti moja kati ya posti ambayo ilikuwa ikimuonesha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Na katika posti hiyo ilikuwa ikilenga kumpongeza Dr. John Pombe Magufuli katika yale makubwa yote ambayo ameweza kuyafanya katika kipindi chake cha miaka 5. Nadhani kama umfuatilia katika peji mbalimbali na hasa katika mtandao wa Instagram na mtandao wa YouTube, utakuwa umeona nyimbo lukuki, nyimbo nyingi sana ambazo wasanii kwa namna moja ama namna nyingine wameweza kuzifanya kumpongeza na kumshukuru kwa vitu vyote alivyoweza kuvifanya. Kuna baadhi ya wasanii kama Zuchu, Malomboso na wasanii wengine wengi wameweza kumwimbia nyimbo Dr. John Pombe Magufuli katika muda wake aliyoweza kufanya kazi ama muda aliyoweza kuliongoza taifa la Tanzania. Lakini kwa nafasi yangu naweza nikasema Dr. John Pombe Magufuli ni moja kati ya viongozi ambao wamekutana na changamoto kubwa sana katika nafasi zao za uongozi na hasa katika janga la corona. Rais Magufuli amekuwa ni mmoja kati ya viongozi mfano bora wa kuigwa kwa Afrika baada ya kuwa na maamuzi magumu ambayo ni maamuzi yasiyoweza kuongozwa na mtu yoyote yule. Ndio kitu ambacho kimeweza kumfanya kila mtu astahamaki kwamba ni kiongozi gani wa Afrika mwenye maamuzi magumu kiasi hicho. Na kuna siku nishakuwekea makala ya viongozi bora ambao wanasadikika wameweza kuingia katika top 10 na viongozi wenye elimu zaidi katika bara la Afrika. Of course Magufuli alishika nambari moja kwa elimu yake, lakini strategy mojawapo ambayo ilikuwa ikiangaliwa maamuzi ama wanafalsafa wanakuambia mtu yoyote yule ambaye anastahili kupewa nafasi ya uongozi awe mzuri sana kielimu, awe mzuri katika maamuzi na awe ni mtu ambaye anajielewa. Kiongozi mwenye elimu ndogo hafai kuwa rais ama hafai kuwa kiongozi mkubwa. Lakini picha aliyoposti Alikiba ilikuwa ikimuonesha Magufuli katika nafasi alizoweza kuzitendea haki katika kipindi chake cha miaka 5, kwa ujenzi wa barabara za juu, kwa ujenzi wa barabara za chini, ununuzi wa ndege, kujenga reli na vitu vingine vingi zaidi. Aliweza kuposti picha ambayo ilikuwa ikimuonesha Magufuli na nyenzo mbalimbali ambazo ameweza kuzifanya na kuweza kutimiza katika moja kati ya ahadi zake alizoweza kuzitoa katika kipindi cha kampeni. Alikiba akaweza kuposti picha hiyo na katika caption akawatagi Ikulu mawasiliano, akapiga dole kisha akaweka hashtag ya hata mimi nimeona support by Kiba, akamalizia kwa kuweka hashtag King Kiba. Lakini mmoja kati ya comment, mmoja kati ya shabiki wa Alikiba anayefahamika kama Amsad Business 01 aliweza kumtagi official Alikiba akamwambia tupe hata nyimbo moja ya kumsifia rais wetu, akaweza kuweka hashtag ya makopa. Official Alikiba akuweza kuwa mchoyo, akaweza kureply komenti hiyo kwa kuandika ati Amsadi hashtag business 01 iko tayari, subiri muda brother. Kwa hiyo ni moja kati ya tension iliyowekwa na official Alikiba kwamba muda wowote right now anaweza katoa ngoma ya Magufuli ama ya kumsifia Magufuli katika miaka yake mitano na vitu alivyoweza kuvifanya. Viva Magufuli, viva Tanzania. Kwa nafasi moja ama nafasi nyingine, natoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao kila siku tunaungana kwa pamoja kupata habari na makala mbalimbali ambazo kila siku tunakuwa tunakuletea hapa hapa Real Time TV. Kama bado hauja subscribe kwa channel yetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena. And this is Real Time TV. Bye bye.